Tukiachana na hayo, huenda Ann Chemeli akawa ndiye mwanamke mkongwe zaidi katika kaunti ya Uasin Gishu. Bibi huyu mwenye umri wa miaka 119 anakumbuka mengi katika maisha yake ya kula chumvi nyingi, kama anavyotuarifu John Wanyama.
Nyanya huyu Ann Chemeli ana wajukuu 100, vitukuu 209, vilembwe 70 na vilembwekeza 10, na kulingana na mila na desturi ya jamii ya Wanandi, watoto hawa vilembwekeza hawana tena ukoo wowote na ajuza huyu mwenye miaka 119.
Ameona hao watoto sasa, hao vitu, yes, hao vitukuu sasa wakitaka kuoa penye gogo alitoka wako huru, ukoo imeisha kwa Kinandi.
Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Nyumbani kwake Moi's Bridge amezingirwa na vilembwekeza wake kuisherekea siku hii muhimu, lakini nyanya huyu bado anatembea na ana meno yote mdomoni, na la kushangaza zaidi ni kuwa kwa muda huo wote ajuza huyu anadai kuwa hajawahi kuwa mgonjwa. Na je, Chemeli anapenda kula nini?
Nakula ugali na maziwa kidogo na mboga. Napenda mboga sana ya kupika bure. Hapana nataka ya mafuta. Mafuta hii ya siku hizi hataki.
And I think diet plays a very big role because this gogo has never been sick.
Nyanya huyu anaweza kukariri maombi marefu ya kanisa Katoliki bila kukosea wala kusahau.
Eng kainetab Baba ak nebo Werit ak nebo Tondoiyet ne Tilil. Amen. Muguleldab Yesu ne tilil, rirene muguleldab Yesu ne tilil, rirene muguleldab.
We are in a generation of people that want to live everything briefly. You grow fast, eat fast, go to school fast, and you die fast also. In their time, they took time to understand things and to follow procedure, and that's why they can remember lengthy prayers.
Chemeli mwenye tabasamu siku zote anatueleza siri ya kuishi kwingi.
Na naenda kanisa kweli, hata kuomba bure naomba.
Teresa Lelei ndiye mwanawe kitinda mimba mwenye umri wa miaka 70 na pia ana wajukuu na vitukuu na anaonekana uzee umemwandama.
Nimezeeka, nimekuwa gogo. Naomba Mungu anisaidie nifikie mwaka ya gogo.
Ni ajuza mwenye miaka takriban 119, ana meno yake yote. Tunaambiwa hajawahi kuwa mgonjwa na anachofanya sasa ni kuendelea kumwomba Maulana amneemeshe ili aendelee kuishi na kuona mengi. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.